Njo iwake. Ce qui va se passer, c'est l'automatisme de l'atmosphère. Maana yake kawaida ya hewa. Hii hewa aka kampepeo tu koko nasikia ko peke. Hata kama kako safi kako négligé, lakini parce que lukuni moya moya ilikuwa na iko na sehemu ya moto, automatisme ya hewa itawasha moto wa ndugu. Ailombe mchungaji afanye mécanique moya hivi, maexamen ma exercice za mrefu mrefu njo uwepo unaonekana. No, ile inatokanaka mkanisa sababu watu walikuja na hawajiandae. Mais si tous on se préparait, moto na uwepo wa Mungu ingelionekana mkanisa mpaka sie wote tunasema hapa advenke pora ya kukua vikui. Na ndio maana Petro hii sasa alisikia uwepo unakuwa ya mingi, balienda na Yohana na Yakobo na Yesu, akasema baba, tujenge vibanda, tujenge vibanda, tujenge vibanda. Na uwepo ya Mungu ikipanda, wakati mwingine ikipanda mkanisa, wakati mwingine mtu anajisahau wake. Ndio anaweza shangaa kuna makuta ya rasio unaitoa. Petro akasema tujenge vibanda, kimoja chako, kingine cha Elia na kingine cha Musa. Akajisahau juu ya uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko hai mwa hii kanisa, comment expliquer wewe uko nakuya? Unakuya tu, uko tu na ngoya tu, aseme muongozi wa ibada njoo afanye mekaniki zimwa zimoya hivi kusudi usikie uwepo. Ulikuya na moto au kukuya na moto? C'est ça le problème. Ni contribution, narudia tena, yetu je, hata mgeni, hata mgeni mwanakuya siku yenyewe tendengila mkanisa ingine, andaa tu ibada. Juu mimi naamini kama ile kanisa tende ngililiamo haiko ya mashetani, ni kanisa ya ule ule Mungu wako, lakini labda circumstances za maisha zinakufanya ile siku kusanyike pale. Andaa tu ile mkutano, sio nafika mule ukuwe baraka kwa wale watu. Oui, c'est ça. Hata utahudumia. D'ailleurs, nani alikwambia kama uko mwanapaswa kutoka mkanisa na hakudumia? Nani? Wanafikiri kuhudumia mkanisa ni mpaka tu kuwa mwimbaji? Ni mpaka tu ndio kuwa mhubiri? Ni mpaka tu kuwa mwongozi? Haujui kama kutoa sadaka nao ni kazi? Haujui kama kurudilia kusema Bwana Yesu asifiwe na useme amina? Haujui kama ni kuhudumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchunge uwepo wa Mungu katika ibada. Mie na wewe tukontribue ku continuité ya hii kanisa. Tukikuwa tunawaachia aseme bale njoo yabo, njoo yabo, sie wote tutakufia fasi moya za mapondo. Tutakufia fasi moya za mapondo. Tukikuwa tunasema seme byabo wa bile, byabo bile. Hata ule dada mwalimbisha alifanyisha louange kwa. Dada, atonge ilikuwa na sauti ya yeye. Sikewepo kangelimbisha no jitikie no pike ngoma no pike. Ungelifanya vile wewe peke? Hapana. Hapana. Na angelifanya vile mimi ningesema a ya iko tena vya kimungu hivi. Hapana. Maandiko yananiambia nini? Chuma hunoa. Sasa aye njoo wewe uko nataka utuachie hii mzigo. Aye njoo uko natoka kwako, unatoka kwenu, unakuya kwetu. Il y a des personnes même qui nous arrivent ici, ils ne savent même pas ce qu'ils vont offrir. Habayuwe batatoa nini? Ile ni makosa. Ukuwe natoka mpaka kwako unaoshajua sadaka zangu zinapangwa hivi. Mwai mfuko ndio mko za shukurani, mwai ndio mko hizi na mwai ndio mko hizi. Usikuwe na kuwa kuya surprise kanisa. Ile yote ni sehemu ya kuandaa uwepo wa Mungu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukontribuer bandugu, hakuna vya kanisa yao. Hii haiko kanisa ya fulani, ni yetu shi wote. Na mie ni yangu, kanisa yangu hii.
Amen.
Ni yangu na hutanitosha, ni yangu. Si Mungu, nani yule nilisikia hapa? Nani wa nilisikia? Mbona Mungu ndio nilisikia hapa? Mbona Mungu ndio mimi nilisikia hapa? Mungu ndio mwenye nilisikia hapa. Maana yake hii kanisa ni yangu. Ni yangu. Kusudi nitake iendelee, ndaiombea hata nikiwa safarini, ndaiombea hata nikiwa katika majaribu, ndaiombea. Ni kanisa yangu. Mie niko parmi watu watasaidia hii kanisa iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Oui, je le dis kwenye madhabahu ya Bwana. Niko parmi watu watasaidia hii kanisa iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hautavielewa. Kesho ndio utajua.
Kesho utaelewa. Kumbe alisemaka ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu nikudécourager mwa ile tabia yoko nayo. Na kisha ufanye essai. Tufanye tu essai. Hii uwepo tulisikia hapa leo. Tuende sasa tujitayarishe kufuatana na hii neno ya asubuhi ya leo. Kila mtu atoke kwake, kila mtu atoke kwabo, na alishaomba Mungu, alishakuyana hikisese ya moto. Utashangalaka tu siku moja hapa wanasimama biko wanaimba wokovu. Ujazo inaanza. Ujazo unajua kuko wakati ingine yenye tunaheshimiaga mipango, hii ni kipindi fulani, ndio ni mzuri, lakini kuko sasa Mtakatifu anavuruga vile. Anambia saa hakuna vya kusifu na kuabudu, saa kila mtu ajikochea aombe. Uwepo kila mtu alikuya avec quelque chose fait, na tukafika facilement automatisme ya mbinguni kawashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu alete quelque chose. Hapa siko nataka nikwambie habari za sadaka. Jua Kristo washaka kuwa compliqué. Niko nakwambia ngambo ya kiroho. Ukwe natoka kwenu, ukwe natoka kwako, unakuyana sehemu ya nguvu za Mungu. Sasa unafika humu zitakutanana na zangu, zinakutanana na za fulani, zinakutanana na fulani, na unakutana vitu vinakuwa facile. Mzigo haitalalia mumoya. Wanatuambia tubebe poto. Poto. Tunaona poto au lumuti la mrefu. Ndio. Mimi naingia katikati. Na mimi nakuwa sawa, mimi nabeba. Lakini kumbe niko tu nafaa hivi. Najifaa kwa mfupi kuwote. Sasa weko mbele na mweko nyuma. Banasikia bora iko kilo sana. Ndiyo itafika kwa iko nini? Lakini tutaponda wale watu nguvu sana na kisha kesho tunabalilia. Tukiachia mzigo kwa baraza tu, aseme njoo baraza, bale njoo waliombewa uzee, haiko kazi yangu hii. Ndiyo kuko malimite mhuduma, lakini kungambo ya kuombea kanisa, kungambo ya kuandaa ibada kanisani, haiko kazi ya mchungaji tu, haiko kazi ya mzee tu, haiko kazi ya mwimbaji. Kila mtu anahusika. Ndiyo narudilia, tutafikisha ile poto. Mekuko watu wetu tutakuwa tulishaponda nguvu mpaka mwisho. Kuko wachungaji ya makanisa benye banakufa na diabete, banakufa na maestoma sababu kanisa ilibatia muzigo. Bengine banakufa na matensio sababu kanisa ilibatia muzigo sana, banakufa na tension. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sasa nikupatie hii secret. Kanisa la Mungu, umuhimu ya kukua sasa na moto ya mingi. Tukikusanya makuni, waimbaji wanakusanya kuni, huku wanakusanya kuni, huku wanakusanya kuni, anamalgam. Maana kwa wingi kuni za mingi, tunafanya moto ya mingi. Alo alo. Tunafanya moto ya mingi. Uelewe hivi, optike ya moto, kuna kuwaka moto yenye haikuwake inajali aina ya kuni mbichi. Najua vile niko nasema. Nasema hivi, kuna kuwaka moto yenye haikuwake inajali kama hii kuni ya mbichi wala ni hai. Heureusement niko na experience sana kwa hili. Kule kwa tunashindaka ku boulangerie, tunakuwaka na furu. Na ni furu kabambi kabisa inatengenezaka mikate. Nadhani mnasikiaga wanasema boulangerie Linda Wokovu. Alors, pale vile shie tunatumikishaka nyuma kuni za mbichi wa mama. Za kukauka siwezi ziuza. Kiniitia makuni zako nikiangalia zinakauka nakwambia no, hizi hazitanisaidia. Ifo ziko za mbichi. Lakini unajua nini tunapendaka za mbichi? Sababu zile za mbichi ndio zinawakaka shie kumoto yetu pia. Mimi nataka sema nini? Tujitahidi hapa kanisa, baraza, tufutie nguvu fasi moja. Tukue tuna moto ya mingi. Rezo ya ile moto ya mingi ni nini? Hata umkuye mchawi waye sasa kutana ile moto papa atakauka, apende asipende, wakala utakauka tu juu moto iko ya mingi. Moto iko na pouvoir, iko na consistance ya mingi kuliko nguvu za ule mchawi. Unajua juu ya nini makanisa hatupate wapagani sana? Haiko juu hatuhubiri tena, ni sababu moto iko na kuwa ya kidogo. Mpagani sana afika mkanisa na chose gravissime yenye iko inachukiza mpaka Mungu. Ni dada mpagani anavaa vibaya, Lakini sana kuya mkanisa, labda anajiandikisha mkorale, korale yote inashanje kuvala inafanana mpagani, kukosewa na moto. Olie bonjo bakwe na moto bamuoblige. Eh bwana, sana jikuta yeye anakuya leo, kesho ni yeye peke wa vile vile, hata kiongozi ya mshauri atajisikia tu iko frustré, anasikia haya mpaka yeye anashanje. Mesia iko vile. Sisi tu tunataka tunaangalia dunia tufanane dunia. No, kukosa moto hili. Ile ni matokeo ya kukosa moto ya mingi. Tukikuwa na moto mbaraza hapa, atakuya na vyake, hatutamkatala. Biblia ituambie tumfukuze. Atakuya na anaingia, lakini vya atakutana humu baba, nitamwambia bwana, hapa kuko vitu viwili, uswate unashanje, uswate unatoka, sio viwili tu. Akishaingia kwa ile moto anakutana, anabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa kazi ya baraza ile, kazi ya kanisa ile, kazi ya kila kundi. Kila mtu alete kabisa kuni za mingi, tuchochee moto ikuwe ya mingi, moto ikuwe ya mingi. Kwanza ile moto itafanya wengine wakie dahula kwetu. Bakuye dahula kwetu. Hawana moto, wanasema wapi pale kwa kuna wake ile moto? Fasi fulani. Twende na shetu tukamate kwa ile moto. Juu iko. Juu kuko mtu mwenda lopola moto kwake, anasema a abalopole hapa. Haiko juu ya uchoyo. Iko na makala buili kubambla. Sasa na bubeba ataivisha tena na nini? Hakuna. Buwili ndio iko na ngoya buivishe sambaza makala mbili. Sana kalkile mama fulani alikia kabeba moyo. Juu kulopola na kukumbabla si wanabeba likala nebeba anebeba. Na wengine juu ya uchoyo sasa na roho mbaya baranza ndio fresh change. Unaona kia lopola na kiana makala sio utabeba una change. Ile yote ni jua kuna moto. Moto ikikuwa ya mingi, beba beba. Beba, niko tu na moto na makuni ziko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia shida ya kukua lukuni ya mwichi. Kuko matatizo. Wewe uko parmi nous, unaonekana sasa uko lukuni ya kukauka, kumbe ndani yako uko lukuni ya mbichi. Wewe ndio unaleta matatizo kwa kanisa. Sababu mchungaji hajui, anaangalia anadhania huyu ni mtu sana kutia pale. Yeah, kumbe huko mtu. Moto inasimika. Moto ilikuwa ndani ya kulea, kuna kuwaka periode ya kulea moto. Haiko kila aina ya moto ndio mtu anaweza expose kumpepeo. Kuko moto ukiexpose kumpepeo inajisimikia yake, mpepeo ni ya mingi kuishinda. Mais kuko moto yenyewe ukiexpose kumpepeo, plus mpepeo inakuwa mingi, plus inawaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkanisa kuna kuwaka wakati fulani yenye inalomba moto ichungwe kwanza vizuri, basi tiako makuni za mbichi, sababu ni moto ya kidogo. Lakini ukitia sasa za mbichi, unakia geuka, unarudia, yeo ishazimika. Kosa ni nini? Baliona lukuni inafanana yenye nakauka, kumbe zamani haikauki mndani, inazimisha moto. Tusikuwe Wakristo wa vile humu mwa kanisa. Hapana. Kama unajua uyakauka pia, ewane, kuya kujua jua iko pale itakukausha, kisha kesho utatufanyia kukazi. Usifanye fanya masambla, usitume moto yetu, tungali tunaichunga, tungali tunaiproteger, usituzimishie moto baba. Tuhurumie, usituzimishie moto. Tuhurumie sana. Tungana besoin ya hii moto, hii korale, tuko na besoin ipanuke, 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 ifikie mpaka kwa mapenzi ya Mungu. Paske maandiko inatuambia Baba yetu aliye mbinguni hutukuzwa kwa jinsi tuzaavyo sana. Mungu apendake tukose kuendelea, hapana. Mungu apendake tukose kupata matunda na mambo fulani. No, nous devons prospérer. Nous devons partir de gloire en gloire. Ndio maandiko yananiambia. Sasa kama wewe uko parmi watu wenye biko na jina ya kuwa hai na kumbe wamekufa, changer, kanisa iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba umesikia maneno ya Mungu. Sasa tutasimama. Nafikiri kwamba sitaita watu ambao watatubu, lakini niko na haja nisikie weye peke kwa moyo wa upendo. Uombe Mungu, mwambie Mungu, na mimi unijalie neema nikuyane moto kesho, nikuyane moto kesho. Tusimame. Haleluya. Nifanane